MUWASA yatatua changamoto ya maji Musoma na Butiama, wananchi wapumua. Leo Juni 21, 2026, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Musoma MUWASA imesema imefanikiwa kutatua changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji iliyokuwa ikiwakabili wananchi wa baadhi ya maeneo ya manispaa ya Musoma pamoja na maeneo jirani ya Nyabange wilayani Butiama. Hali iliyokuwa imeathiri maisha ya kila siku ya wananchi na taasisi mbalimbali. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa MUWASA Bi Esther Gilioma wakati wa ukaguzi wa tanki la maji la Nyabange pamoja na kutembelea wananchi wa kijiji cha Nyabange, hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Nyerere na maeneo ya Kwangwa, Buhare, Nyabisare na Bweri yalikuwa yakiathirika na ukosefu wa huduma hiyo muhimu. Akizungumza baada ya kukamilika kwa ukaguzi huo, Bi Gilioma hapa anaeleza.
Ni kweli kulikuwa na changamoto katika maeneo kadhaa baada ya kupata changamoto hiyo ya kusukuma mitambo kwa sababu ya hali ya umeme ulikuwa hautoshi. Tumeshirikiana na wenzetu TANESCO na hivi tunavyozungumza wametusaidia na ninawashukuru sana. Tumeendelea sasa kusukuma maji kuanzia hiyo jana jioni, na kama tulivyotembelea maeneo haya mmejionea wenyewe hali halisia kwamba maeneo haya yaliyokuwa yamekumbwa na kadhia hii ikiwemo Kwangwa, Nyabange, Buhare na Nyabisare. Tumefika kwenye tenki la Nyabange, tumeona limeendelea kujaa maji, tenki la juu sana hili, lakini pia na maeneo yote ya Nyabange sasa kwa ujumla yameendelea kupata maji, na kama tulivyokuwa tumeona kadhia hii ilikumba maeneo haya na sasa tumetatua, na labda tu mipango yetu ni kuhakikisha wananchi waendelee kupata huduma endelevu itolewayo na MUWASA kupitia wataalamu na watendaji kwa ujumla. Lakini pia nishukuru serikali yetu sikivu kwa namna ambavyo inatuongoza, na nishukuru Wizara ya Maji ikiwemo Mheshimiwa Waziri Jembe na Wembe kwa namna ambavyo ameendelea kutupa maelekezo ya utendaji. Na mimi niseme tu kwa kweli, wateja wetu mliokuwa mmekumbwa na kadhia hii, niwahakikishie huduma ya maji hii ni endelevu na sio swala la jana na leo tu kupata maji. Maji mtaendelea kuyapata na sisi tumejipanga kwa ajili ya kuwahudumia. Niseme nini? Niseme tunaomba ushirikiano wenu, mlinde miundombinu ya maji, mlipe bili kwa wakati ili MUWASA iendelee kutoa huduma endelevu na kazi iendelee, kazi na utu. Sisi tunasonga mbele. Tumeendelea sasa kusukuma maji kuanzia hiyo jana jioni, na kama tulivyotembelea maeneo haya mmejionea wenyewe hali halisia kwamba maeneo haya yaliyokuwa yamekumbwa na kadhia hii ikiwemo Kwangwa, Nyabange, Buhare na Nyabisare.
Aidha, ameeleza kuwa MUWASA imeimarisha mfumo wa doria na ufuatiliaji wa miundombinu yake ili kuhakikisha huduma ya maji inaendelea kutolewa kwa uhakika na changamoto zinazoweza kujitokeza zinashughulikiwa mapema kabla hazijaathiri wananchi kwa kiwango kikubwa.
Kwanza tumejipanga, tuna patrol ambayo inafanya kazi usiku, lakini pia na timu za mchana tupo tumejipanga kwa ajili ya kuwahudumia wateja kwa muda unaofaa na usiofaa, kwa sababu maji ni uhai. Hivi ninavyozungumza nimeimarisha zaidi vikosi vya patrol kuhakikisha vinafika kila eneo ambalo lilikuwa na changamoto ya upatikanaji maji. Nimeyasema maeneo haya ikiwemo Kwangwa Hostel, Nyabisare, Buhare pamoja na Nyabisare. Maeneo haya sasa nimepita mwenyewe, nimejiridhisha kwamba yanaendelea kupata maji, na tu niwahakikishie wateja mkae mkao wa kunywa maji. Sisi MUWASA katika hili hatuna kisingizio tena, kwa sababu tayari wenzetu TANESCO wametusaidia kutatua changamoto hii, na sisi tunaendelea kuwashukuru kwa moyo wa shukrani. Niseme asanteni sana.
Kwa upande wao, wananchi wa maeneo yaliyokuwa yameathirika wameeleza furaha yao baada ya huduma ya maji kurejea, wakisema walipitia kipindi kigumu kutokana na kukosekana kwa maji. Baadhi yao wamesema walilazimika kutafuta maji katika marambo na vyanzo vingine visivyo salama, jambo ambalo lilihatarisha afya zao kutokana na matumizi ya maji yasiyo safi na salama. Na hapa wanaeleza.
Kwa hapo awali, miezi miwili iliyopita, tulikuwa tunapata shida sana ya maji. Maji yalikuwa yanatoka kwa wiki mara moja, yanakaa hata siku 5, siku 6, maji hayatoki. Kwa hiyo tunahangaika sana, tulikuwa tunashare maji na wanyama. Kwa hiyo yale maji ambayo wanyama wanakunywa na ninyi hayo mnapikia, mnafulia, mnafanyia shughuli zote za nyumbani. Kiafya haikuwa nzuri. Lakini kuanzia jana saa 9 asubuhi, tuseme kama ni usiku, kama dakika 39, nikapigiwa simu na jirani kwa maji yanatoka. Kwa hiyo nilivyoamka toka muda huo mpaka sasa Maji yakawa bado yanatoka. Kwa hiyo tunaomba huu mwendelezo uwepo, maji yasikate, maana tunapata shida sana, tunashindwa hata kulipia bili kwa sababu unalipia bili maji hayatoki. Kwa unapolipia kitu ambacho wewe kinatoka na unakitumia inakuwa ni vizuri sana kuliko kulipia kitu ambacho haukitumii. Kwa hiyo tunaomba jamani, maji ni muhimu sana kwa afya yetu.
Changamoto iliyokutana ni kubwa, wananchi walikuwa wapate maji, walikuwa wanakunywa maji machafu, walikuwa wanachota maji kwenye marambo, kwenye mito, walikuwa wanatumia maji ilikuwa hamna kabisa. Lakini kama hivyo mkurugenzi ameamkia hiyo zoezi, tunashukuru kama maji yatatoka. Tuna mwezi na kama mwezi na nusu hivi maji ya Nyabange ilikuwa yatoka. Lakini tulikuwa tukiuliza, watuambia changamoto ni umeme, kwamba TANESCO kule umeme ni mdogo, hawawezi kusukuma pampu zao za maji. Lakini wamesema juzi TANESCO walikuwa wanabadilisha mitambo kwamba maji yatapatikana, na leo maji yameanza kuingia kwenye tenki. Basi tunashukuru, lakini wananchi tumepitia changamoto kubwa kiasi kwamba hata watu walikuwa waogi, kunywa maji ilikuwa ni ya shida, na kama unavyoona mvua ilikuwa imeshakatika. Kwa hiyo tumepitia magumu kwa kweli.
Mchana. Hapa kwetu hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere tulikuwa na changamoto ya maji miezi iliyopita na siku zilizopita, lakini watu wa idara ya maji MUWASA wametatua changamoto hii kwa kuweza kutuboreshea upatikanaji wa maji. Kuanzia leo na siku zijazo, tunaamini kwamba hatutopata tena changamoto ya maji kwa sababu changamoto iliyokuwa inatukumba wameweza kuifanyia utatuzi. Na pia leo wameweza kutembelea hospitali yetu ya mkoa ili kuweza kuhakikisha kwamba maji yanatoka na kuona storage zetu za maji ambazo nimeweza kuwapitisha kwenye tenki zetu ambazo tunatunzia maji na kuweza kupita sehemu ili kuona kama maji yanatoka.
Kipindi cha nyuma tulikuwa na changamoto ya maji, yametusumbua sana kwa muda mrefu, japokuwa majirani zetu kwa chini huku maji yalikuwa yanatoka. Tukawa tukiuliza shida ni nini, wanatuambia wenyewe wanatumia tenki lingine, sisi tulikuwa tunatumia tenki la huku juu. Tumefuatilia, lakini kwa sasa kuanzia jana mida ya saa 11 tunaona maji yanatoka mpaka sasa. Tunaishukuru sana idara ya maji MUWASA, watusaidie, yani sikomee jana na leo, iwe mwendelezo ili tatizo liondokane.
Kurejea kwa huduma ya maji katika maeneo hayo kunatajwa kuwa hatua muhimu katika kuboresha afya za wananchi, shughuli za kijamii na kiuchumi, pamoja na utoaji wa huduma katika taasisi mbalimbali zinazotegemea maji kwa shughuli zao za kila siku. Hii ni Yegowasu TV. Usiache kusubscribe chini ya video hii ili wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zenye uhakika.